Hakuna Mungu kama wewe.
Nyumbani kwa James Tole Mwambela, familia inamwombea ndugu yao Nelson Mwambela. Imepita miezi kadhaa tangu wamwone. Kaka wa James Mwambela anasema kutoweka kwake kulikuja baada ya Nelson kuacha kuwapeleka watoto wake shuleni na kuanza kuwa na tabia zisizoeleweka.
Wakati huo Mackenzie hakuwa kana.
Kipindi hicho watu hawakujua kuhusu mafundisho ya Mackenzie.
So ina maana kwamba watu walikuwa na mwamini sababu anasema ulimwengu unaisha, ulimwengu unaisha, ni kama Yesu anarudi, Yesu anarudi.
Kaka yangu mara kwa mara alikuwa akisema kwamba ulimwengu unaisha na Yesu anarudi. Sote tulitofautiana naye, akiwemo mama na baba yangu.
Lakini sasa tukawa tunadifa naye katika familia yote.
Nelson Kimbichi Mwambela aliacha kazi na kuwahamishia mke wake na watoto sita kwa siri kwenye shamba la Shakahola linalomilikiwa na mchungaji Paul Mackenzie. Kiongozi huyo akamatwa mwanzoni mwa mwezi Mei akishutumiwa kwa kuwaamuru wafuasi wake kukaa bila kula hadi kufa ili wapate baraka za Yesu Kristo.